Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Haki Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Marioo ana pesa za kummiliki Paula?
Mapenzi sio pesa. Tunapozungumzia pesa, pesa ni kitu ambacho kinarahisisha tu maisha. Yaani tunarahisisha jambo. Kama kuna jambo gumu, unaweza ukatumia pesa ili mradi liwe rahisi. Lakini mapenzi sio pesa na haipo na haitotokea.
Naambiwa Marioo anaenda kupukutika pale.
Kupukutika nini? Hayo maneno ya watu tu hao wanafiki, kwa sababu Marioo kama ametokea kumuelewa mtoto wa kike na mtoto wa kike amemuelewa Marioo, wako kwenye mahusiano ya kimapenzi, hawako kwenye mahusiano ya kifedha, kwa sababu unapomzungumzia Paula ashakutana na watu wenye pesa wengi, leo hii ameshatengana nao, na unapomzungumza Marioo ameshakutana na wanawake wengi wenye pesa, sina maana amekutana nao kimwili. Yaani makutano tu ya kupata distance, ile nafasi yani ya kunini, ya kushawishiana kwamba nahitaji uwe wangu, nahitaji niwe wako. Nafasi zimetumika ni nyingi. Kwa hiyo ina maana wao wameona kwamba huyu ananifaa na huyu ananifaa. Ingekuwa ni swala la pesa, asingemuona Marioo. Kwani Marioo ana kitu gani kikubwa tunapozungumzia kwenye account? Labda ana mabilioni. Pesa iko hivyo, wameachwa akina Bill Gates wanaomiliki hizo pesa. Sawa. Yaani kukuonyesha kwamba mapenzi hayako kwenye pesa. Marioo asiwe na wasiwasi kabisa kwenye swala la pesa. A play part yake kiume, kwa sababu huyo Paula amekutana na wanawake na wanaume wengi wenye vipato vikubwa, wenye majina, wenye vitu kibao, lakini mpaka leo hii ameamua kuwa na Marioo. Ni maamuzi. Na Marioo pia ameamua kuwa na Paula. Ni maamuzi. Mimi sidhani kama labda kuna kitu kikubwa kinachomfanya kwamba Marioo ampende Paula kwa sababu ya kifedha, au Paula ampende Marioo kwa sababu ya sanaa. Hiyo sanaa yenyewe inafanywa na watu wengi. Na maana sasa Paula dadangu atamaliza wasanii ikiwa kama anampenda mtu kwa sababu ya pesa.
Kwa mtazamo wako, Marioo amemchunguza vizuri Paula? Kwa mapenzi lazima mchunguzane vizuri.
Unachokizungumza ni sahihi, ila uchunguzi wa mapenzi uko ndani, na ndio maana Waswahili wakakwambia tupendane kwanza, tabia tutarekebishana. Yaani Marioo hawezi kumchunguza Paula. Sio tunaelewana?
Pale jamaa ameingia tu pale.
Wala Paula hawezi kumchunguza Marioo kwa sababu kuchunguzana tumeshaingia kwenye mahusiano, ndo tunachunguzana, ili baya tutaelekezana, ili lisiende hivi, ili liende hivi, ili lisiende hivi, ili liende hivi. Ukiona bado linaenda vile vile, mnafikia sehemu mnashindwana, maana yake tayari hapo mmeshachunguzana, mmeshaonana kwamba huyu na huyu hatuendani. Sasa tuanze kuchunguzana kabla hatujawa wapenzi, na maana sisi tutakuwa tunakutana kila siku kwa sababu ya kuchunguzana tu.
Kwa hiyo wametafutana inbox huko Instagram.
Watajua wao kama wametafutana Instagram, Facebook, TikTok, wametafutana kwenye maklabu, wamekutana wapi. Wanaume hatujatengenezewa mazingira kwamba mwanamke bora utaenda kumpata sehemu fulani, na wala mwanamke hajatengenezewa mazingira kuonekana mwanaume bora utaenda kumpata sehemu fulani. Hapana, popote tunakutana, tunatengeneza mahusiano, tunaanza kuelimishana. Utaratibu unafahamika, mwanamke aongozwe na mwanaume, mwanaume ndio imamu wake. Na maana mimi nikimpenda awe Bahamedi, awe huyo mwanamke gaidi, ana roho mbaya, awe vyovyote atakavyokuwa, mimi nikimpenda nitamwambia usiwe hivi, uwe hivi, na yeye akinipenda atanisikia, atakuwa hivi, hatakuwa vile.
Unavyomuona Paula atafuata ushauri wa Marioo?
Sasa hilo swali unaloniuliza liko kibinafsi zaidi, kwa sababu siwezi jua kwenye kichwa cha Marioo na kwenye kichwa cha Paula wako vipi, ila kiutaratibu kama Paula amemhitaji kweli Marioo kuwa mpenzi wake, end of the day awe mume na muendesha maisha yake, basi naamini yatakuwa hivyo, yataenda sawa, wataelekezana, mambo yataenda sawa.
Unaambiwa kuna wengine walichomoka pale, Rayvanny alichomoka pale, Rayvanny alimbwaga Paula. Sasa huyu Marioo huyu naye tutegemee kumuona Marioo naye anabwagwa.
Kwani Marioo Paula mwanamke wake wa kwanza? Sidhani kama Marioo atakuwa ni mwanamke wa kwanza. Na hata huyo pia, huyo Paula pia sidhani kama Marioo atakuwa mwanaume wake wa kwanza.
Kama Rayvanny alimwacha Paula, sasa Marioo naye itakuwaje?
Kwani Rayvanny si binadamu kama Paula, kama nani, binadamu tu kama Marioo?
Rayvanny mwanaume kama Marioo. Kama yeye ameona kuna kitu aendi nacho sawa kwa Paula, ameamua kutengana naye, usifikiri kwamba hicho kitu na Marioo atakuwa endani nacho sawa. Inawezekana unachokipenda wewe kama mwenzio pia akipendi. Kwa hiyo usifikirie kwamba wewe ukimwacha mkeo, mapungufu unayoyaona wewe, akimpata mwanaume mwingine kwamba na mwanaume yule atamwacha mkeo wewe kwa sababu atamwacha yule mwanamke kwa sababu ya mapungufu unayoyaona wewe. Hapana, kwa sababu kuna kitu kinaitwa kujifunza, na kujifunza huja baada tu ya tukio kutokea. Ina maana kama Rayvanny amemwacha Paula, Paula amejifunza kwa sababu ameshajua mapungufu yaliyomfanya Rayvanny aniache mimi. Kwa hiyo ninachoamini akienda sehemu nyingine mapungufu yale yataondoka, yatakuwepo mapungufu mengine ambayo Marioo atayaona mengine, lakini sidhani kama mapungufu yale aliyoyaona Rayvanny ndo atakayomfanya Marioo awe yuko tofauti. Sidhani kitu kama hicho.
Mashabiki wa Marioo na wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava Tanzania wanamsi ama wanamshauri Marioo kwamba Marioo, tafadhali usiingie mzima mzima kwa huyo binti.
Huwezi kumwambia mtu kidesign hiyo. Yaani mimi siwezi kuja nikakwambia wewe eti mshikaji wangu yule mwanamke unampenda ndio unampenda, usiende mazima. Hiyo ni mistake. Mapenzi hayako hivyo, mapenzi ni ya watu wawili. Anesikia uchungu wa kunguni kwenye kitanda ni yule anayelalia. Usilete unafiki, waachie wenyewe penzi lao, wanapolianzia, wanakoelekea, litakapoishia, wewe ndipo uanze kuleta komenti zako. Sio sasa hivi watu wako kwenye mahusiano, acha waishi maisha yao watakavyojisikia wao. Kila mtu ana ubinafsi wake, kila mtu ana halmashauri yake ya kichwa. Mungu kila mtu amempa kila kitu, akitawale mwenyewe afanye maamuzi yake.
Kwa hiyo wanaowakosoa na kuwapinga vijana hawa.
Unakosoa kitu gani na mapenzi kwanza mabichi? Kwani wana muda gani toka wawe kwenye mahusiano? Unakosoa nini? Na wewe unakosoa wewe nani? Wewe shehe, wewe askofu, mchungaji, wewe mshenga, wewe ndo unaenda kutoa mahali, wewe ndo unamsimamisha Marioo ili aende pale akafanye vizuri kwa mpenzi wake, au wewe ndo unamsimamisha Paula amfanyie vizuri mpenzi wake? Wewe nani? Unakosoa nini kwa wakati kama huu? Wewe nani? Nimeamua kupenda, napenda mimi. Nimeamua kuacha, nitaacha mimi. Tatizo lipi? Lipi tatizo hapo? Wamependana wawili, hongera yao. Binadamu tunahitajika tuwaombee binadamu wenzetu mema, tusiwaombee mabaya. Sisi tusilete usda. Usda ni mbaya. Mtu hajafikia mafanikio, umeshamtabiria wewe afiki kokote yule, haendi kokote yule. Hiyo ni usda, unamwekea mwanadamu mwenzio, unamwekea usda. Hiyo ni usda. Anafanya kitu fulani yule, hatafanikisha yule, hata hiyo ni usda. Muombe Mungu afikie mafanikio, and then akishafikia mafanikio ndipo uangalie, je, anaishi maisha gani, anafanya nini? Hapo ndipo mambo mengine atafuata, lakini sio tunaanza, we unaanza kukosoa, unaanza kufanya vitu kadha wa kadha. We ni mchawi. Uchawi sio mpaka uroge hivyo unavyofikiria wewe. Uchawi ni ule wa kuonekana mtu ana lengo la kunirudisha nyuma, au ana lengo la kunipunguza, au ana lengo la kunifelisha hata kama sijafeli. Huo ni uchawi brother, huo ni uchawi.
Kwa hiyo kwenye hili penzi jipya la Marioo na Paula maadui ni wengi sana.
Sio kwenye penzi la Paula tu na Marioo, hata kwenye penzi lako wewe na mpenzi wako maadui ni wengi. Hata kwenye penzi langu mimi na mpenzi wangu maadui ni wengi, kwa sababu huyo mpenzi amezaliwa, ana familia nyingine, ana ndugu wengine, na mimi pia nimezaliwa na ndugu na familia nyingine na marafiki. Sio kwamba mimi nikimpenda mpenzi wangu ndo kwamba mpenzi wangu atapendwa na wale wote ambao wanaonipenda mimi, ni uongo. Na sio kwamba mpenzi wangu akinipenda mimi ndo atapendwa na wale wote ambao yeye anapenda, ni uongo. Inawezekana ukawa na rafiki, kisa cha kunipenda mimi tu rafiki yako akakudisi, akakukataa, akakuacha kwa sababu ya kitu hicho hicho. Na sidhani kama Paula atapata muda wa kuwasikiliza watu. Hana muda wa kuwasikiliza watu. Kama angekuwa na muda wa kuwasikiliza watu, basi angekuwa ameshafanya maamuzi mengine kabla ya haya ya kuwa na Marioo. Ila ninachomwambia tu dada yangu, haya ni mapenzi ya watu wawili. Akae yeye na mpenzi wake, aenjoy ale maisha yake. Atakapoona anaumia, yeye ndo atafanya maamuzi yake binafsi, yeye kama yeye. Mapenzi hayana mshauri. Sawa, tunashauriana mifumo ya maisha, ila mapenzi hayana mshauri, hayana ndugu, hayana jamaa. Yeye afanye maisha yake. Paula kama amempenda Marioo, aishi naye kwa amani, ampende, amnyenyekee, amjali, amheshimu. Tunachokitafuta wanaume ni heshima ya kiume tu. Hata niwe na mabilioni, Kinachohitajika kwangu ni heshima ya kiume tu, na mwanamke anachohitajika kwake ni heshima ya kike tu. Hata awe na mamilioni bado anahitaji heshima ya kike tu. Hivyo ndivyo vitu vya msingi, jinsia tu, mwanaume mwanamke, ndio utofauti ulipo. Uwe na mabilioni, huyu awe na mabilioni, kama heshima ya kiume haipo, hapo ndoa hakuna, mapenzi hakuna. Na kama una mabilioni heshima ya kike hakuna, hapo ndoa hakuna, mapenzi hakuna. Paula amheshimu kama anania naye ya dhati kwenye moyo, ila kama ana nia ya kuletaleta usanii usanii kama ambavyo wanavyoishi kisanii sanii, basi kipo kitakachotokea mbele ya safari. Na hawa ambao leo ninaowazungumzia ama unaoniambia wewe kwamba wanazungumza hivi na hivi na hivi, watapata nafasi kubwa ya kuonekana wao miungu au wao ni watabiri, kwa maana wamemtabiria Marioo pamoja na Paula kitu fulani, na end of the day kimetokea hicho hicho, sawa? Kwa sababu wanaangalia mfumo wa maisha ya kisanii, maisha ya kisasa, umri tulionao. Unajua mwanamke sasa hivi au mwanaume ukishaona ana namba 1, 9, 8, yani nazungumzia 1980 mpaka kufikia 90, 2000, hao watu kuishi kwenye ndoa ni kazi ngumu sana. Ila panahitaji ule umoja wa kwamba mimi na wewe ni wamoja, tuishi penye kosa, tufahamishane, tusameheane, tuelekezane kwa lengo la kufikia mafanikio. Kwa hiyo lengo langu kubwa mimi ni kumtengeneza ama kumpalilia tu huyu dada yangu Paula, ampende kama ameamua kumpenda, amnyenyekee, amjali, ampe heshima ya kiume. Hakuna mwanaume mdogo kama ameshafikia hatua ya kukaa chumbani mkapeana mambo yenu mkaelekezana, maisha yakaenda. Hakuna mwanaume mdogo kwa mwanamke, labda ni mtoto kabisa mchanga ambaye hata mahusiano hayajaanza. Lakini ukishaona mwanaume ameshaanza mahusiano, ana uwezo wa kukupa ujauzito ukapata mtoto, huyo sio mdogo, huyo ni mkubwa.
Inasemekana kwamba Rayvanny moyo unaumia kule aliko kule.
Kama Rayvanny anaumia, moyo anaumia, hilo mimi siwezi kulizungumzia kwa sababu ni ubinafsi wake, uko kwenye moyo wake na uko kwenye kichwa chake, sijaingia. Ila nikija nikaamini kwamba Rayvanny anaumia, basi nitazungumza na nitaamini vipi? Kuna vitendo vitafanyika, atakuwa anachokonoa chokonoa, mara amemfuatilia huyu, mara amemfuatilia huyu, mara amempigia simu mwanamke wakati yuko na mwanaume wake. Kwa hiyo utajua tu kumbe wewe umeacha huku unataka. Sijui unanielewa. Kwa hiyo kwa sasa hivi siwezi nikasema Rayvanny anaumia kwa sababu namuona anakula maisha na yeye ana mpenzi wake, maisha yanaendelea. Sasa sidhani kama Rayvanny, hata kama maumivu anayo yanawezekana yakawa ni maumivu tu ya sehemu ya mazoea, labda kwamba alimzoea. Kwa hiyo kile kipindi anachoona yule mwanamke hayupo, labda kuna sehemu anaumia kidogo labda, lakini siwezi nikasema 100% kwamba anaumia, huko sipo.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.